Kukamatwa kwa mbunge huyo wa Embakasi Mashariki kulichochea maandamano kutoka kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Wanafunzi hao walighadhabishwa na hatua hiyo ya kumkamata Babu Owino, wakitatiza usafiri katika eneo la Parklands, huku wengine wakipiga guu hadi katika kituo cha polisi cha Parklands.
And it has come to our notice that our MP is continuously being arrested unlawfully without even a warrant of arrest. And we are here to ascertain the reason why a full MP should be arrested without any legal means of arrest.
We are wondering why is it that a person who is charged with an assault is not being given even a cash bail? Does it mean that the law in this country is being applied selectively?
Mmoja wao alitiwa mbaroni na kufikishwa katika kituo hicho alipokuwa akiandamana akitaka Babu kuachiliwa. Vinara wa NASA Raila Odinga na Moses Wetangula nao pia waliandamana na wabunge wa muungano huo George Aladwa wa Makadara na Caleb Amisi mbunge wa Saboti na kufika katika kituo hicho cha polisi cha Parklands na kumtaka mkuu wa kitengo hicho kumwachilia huru Babu Owino.
This is basically an illegal detention which the police are doing because they know that they do not have any sustainable charge. This is now becoming a habit of the police officers to arrest leaders on a Friday so that they can keep them in custody without any proper charge.
According to information from the police, they are holding him on a suspicion of a possible charge of creating a disturbance, a misdemeanor, and an assault, a simple assault, another misdemeanor. These are not allegations or possible charges upon which you can hold any Kenyan in police custody.
Raila Odinga akitaja kukamatwa kwake mbunge huyo kama ukiukaji wa haki.
So we demand, as Honorable Wetangula said, that these innocent Kenyans be released forthwith. Babu Owino and the students, university students who have committed no crime also, but just coming to ask why their former leader is being held at the police station.
We do not want to see a situation where the state is using, or rather abusing, the police force in settling scores with the leaders.
Si mara ya kwanza Babu Owino kujipata katika hali hii, kwani mwaka uliopita mbunge huyo alitiwa mbaroni kwa kumtukana rais wakati kampeni za marudio ya uchaguzi zilikuwa zimeshika kasi.
The policemen are telling us that there is a tall order that they are following. And yet, we as Embakasi East constituency members knows that our case is in court.
Tunaambia IG wa polisi, whatever is happening here, the citizens of this country are watching.
Kilichosalia sasa ni Babu Owino kusubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu atakapopata nafasi ya kuomba kuachiliwa kwa dhamana. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.